Karibu sana Odessa Electrical Technology. Usisahau kusubscribe, lakini pia kuweka hiyo notification alarm. Usisahau kwamba tupo na wadhamini wetu, si wengine ni kampuni ya Lifetime Store, ndio mabingwa wa uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Sasa leo bila kukuchosha, twende tukaangalie changamoto wanazokutana nazo wafanyabiashara wa dry cleaners au laundry, yani watu ambao wanafanya biashara ya kufulisha nguo pamoja na kupiga pasi. Sasa kuna changamoto ndani ya biashara hiyo zinawakuta, na pia hiyo imekuwa ni kero kwa wateja wao. Sasa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner, somo la leo litakusaidia sana. Lakini pia kama uko ndani ya dry cleaner, basi kuna hizi changamoto ukizifuata kutatua tatizo lako ambalo linakukuta ndani ya hiyo biashara. Sasa changamoto ambazo zinatokea ndani ya biashara hiyo ya dry cleaner, changamoto ya kwanza, kutotakasa nguo za wateja wako pindi tu unapokuwa unatumia mashine. Sometimes unaweza ukatumia kufua nguo za wateja wako, ukimaliza kufua kwenye mashine yako, nguo zinakuwa na povu, yani hazisuziki vizuri, au sometime nguo hazijafuliwa vizuri kabisa na hiyo mashine ambayo unaitumia. Sasa hii inasababishwa na nini? Sababu ya kwanza kabisa ni mashine yenyewe, ufanisi wake wa ufuaji. Inategemea ni mashine gani ambayo umenunua na haikidhi kile ambacho kinatakiwa kufanya katika ufanisi mzuri wa ufuaji. Na nitakwambia ni mashine gani ya kutumia. Mbele tutaona ni mashine gani ambayo itatatua tatizo lako hili. Ipo ndani ya kampuni yetu ya Lifetime Store. Sababu nyingine ambayo inasababisha ni setting za mashine zako. Labda unakosea kufanya setting, unakuta umefua nguo za wateja wako lakini zikawa na povu au hazijatakata vizuri. Hiyo sometime unasababishwa pia na setting zako za mashine. Una seti vipi? Huenda ikawa mashine ni nzuri, ni beta, inaweza kufanya ufanisi mzuri wa ufuaji, lakini tu wewe setting zako unazikosea. Hiyo ni sababu ambayo inasababisha hiyo changamoto. Unatakiwa kuwa makini sana ili kuweza kuendesha biashara yako hiyo ya dry cleaner au laundry. Changamoto nyingine inayosababishwa ni wingi wa nguo haikidhi na kilogramu ya mashine ambayo unaitumia. Sasa unakuta mfano mashine ya kilogramu 10, alafu the same umeijazisha kazi ambayo inatakiwa ifanyishe mashine ya kilogramu 20. Kwa hiyo unakuta hii nayo ni sababu ambayo inapelekea kutotakasa nguo za wateja wako. Angalia kwanza kiwango cha mashine yako na mzigo wa nguo unaouweka inakidhi. Ni vitu mojawapo ambavyo vya kuzingatia unapokuwa ndani ya biashara ya dry cleaner au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner. Hiyo ni vitu muhimu sana vya kuzingatia. Kitu kingine, changamoto nyingine ni kutonyoosha nguo za wateja wako vizuri. Sometimes kuwa na mikunjo, nikiwa na maana kuwa na mikunjo. Sasa hii hapa ni sababu mojawapo. Sasa mfano ukiwa unatumia hapa, tunatoka kwenye mashine tunahamia kwenye pasi. Sasa nguo za wateja wako, wateja wanatakiwa wafulishiwe nguo, lakini pia wapigiwe na pasi. Sasa pia unaweza ukatoka ukawa na changamoto hii hapa ya upande wa mashine za kufua, lakini pia kwenye masuala ya kunyoosha nguo ukawa na changamoto tena. Hii inakuja changamoto ya pasi unazozitumia. Sometimes pia unaweza kuunguza nguo za wateja wako bila kukusudia. Sasa hii inapelekea kuwa na changamoto kwako. Sasa ni kitu gani ambacho unatakiwa kufanya katika hizi changamoto ambazo nimekwisha kukuambia ili kuepukana nazo? Kupelekea changamoto hizi, zingatia yafuatayo. Kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia kuepukana na hizi changamoto ukiwa ndani ya biashara ya dry cleaner, zingatia yafuatayo. Kwanza kabisa, kuna upande wa mashine. Chukua mashine hizi za toleo jipya zenye mifumo miwili ya ufuaji nguo, ikiwa na maana mfumo wa automatic na mfumo wa manual, yani na mifumo miwili, ni mashine moja lakini na mifumo miwili ya ufuaji nguo.
Mfumo automatic utafanya maandalizi ya water system kama idara ya maji ama simtenki, lakini pia mfumo wa manual kwa kuchukua ndoo yako ya maji kumimina kwa juu. Kwa hiyo hizi zinakupa advantage. Mfano, unaweza kuwa na mashine ya mfumo mmoja, mfano automatic, huwezi kuitumia mpaka uwe umefanya maandalizi yao ya water system kama idara ya maji au simtenki. Na mashine hiyo mfumo automatic inahitaji pressure kubwa sana ya maji. Hasa ikatokea labda unatumia pressure pump kuvuta maji kuingiza kwenye mashine, ikatokea ghafla mfumo automatic, mashine ukiwa unatumia mfumo mmoja, ghafla maji yakawa yamepungua pressure au maji hayatoki, au ghafla kukawa tu na changamoto ya system ya maji, utakuwa umefeli katika swala hilo la kufulishia nguo kwa wateja wako kwa wakati. Kwa hii changamoto itakulazimu tu uchukue nguo zitoe ufue kwa mkono. Sasa hizi toleo jipya nawasisitiza sana, zipo kwenye kampuni yetu ya Lifetime Store, ni mashine nzuri sana. Kwa hiyo hizi zina mifumo miwili. Ukiwa umepata changamoto hiyo, basi ukiwa umetumia mfumo automatic, utahama mfumo wa automatic, basi utaenda mfumo wa manual kwa kuchukua ndoo ya maji kumimina kwa juu, na utaendelea kufua nguo zako. Hizi ni toleo jipya, utazipata sehemu nyingine zaidi ya kwetu kwenye kampuni yetu ya Lifetime Store. Kwa hiyo hiyo ni moja ya advantage. Kama unataka kuepukana na hiyo changamoto, kama uko kwenye biashara ya dry cleaners, hufulishi vizuri nguo za wateja wako, chukua mashine hizi hapa za toleo jipya zenye mifumo miwili ya ufuaji nguo. Zinakupa advantage ni mfumo gani utumie, na hata kama umetumia mfumo wa automatic hautokwamisha kuendelea kufua nguo. Utahama mfumo, utaenda manual, utachukua ndoo ya maji, utamimina kwa juu, utaendelea kufua kama kawaida manual, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Cha kuzingatia, hizi mashine za toleo jipya una uwezo wa kutumia sehemu ya maji ya chumvi na maji ambayo sio ya chumvi, na material ambayo ina protect chumvi isidhuru mashine. Lakini pia matumizi ya umeme ni kidogo sana. Ina hii teknolojia hii mashine, hizi mashine zetu zote ambazo ziko kwenye kampuni yetu ya Lifetime Store zina teknolojia ambayo inaitwa inverter technology. Ni teknolojia ambayo inakuwezesha unapotumia mashine yako ya kufua unatumia umeme kidogo sana. Yes, hizo ni sifa ambazo nimekupatia siku hii ya leo. Chukua mashine hizi za toleo jipya, itaenda kuondoa hilo tatizo la changamoto ya kutofua nguo za wateja wako. Wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini, tutakusikiliza sisi kama Lifetime Store, tutakushauri pia. Karibu pia ofisini kwetu. Okay? Kwenye upande wa unyooshaji nguo, tukiondokana na hii changamoto, swala la pasi inategemea na pasi gani unaitumia. Sasa kuna hizi pasi za kisasa ambazo zinaitwa garment steamer. Ni pasi ambazo zinatumia mvuke. Unatia maji alafu ule mvuke unaotoka ndio unanyoosha nguo zako vizuri. Sasa advantage ya hizi pasi, kwanza kabisa hutokuwa na option ya kuunguza nguo za wateja wako, tofauti na hizi pasi ambazo za kizamani ambazo sio za kisasa. Hizi pasi za kisasa hutounguza nguo za wateja kwa sababu kinachotoka pale na kinachonyosha nguo ni mvuke. Kwa hiyo hautaunguza nguo za wateja wako. Kuna ile in case inatokea umeunguza nguo za wateja, unakuwa umeharibu biashara yako. Lakini zingatia hiki hapa kwa kuchukua hizi pasi, zipo pia kwenye kampuni yetu ya Lifetime Store, ni garment steamer, na pia hazitumii umeme mwingi sana. Kwa hiyo hutounguza nguo za wateja wako na zinanyosha nguo vizuri sana. Utaondokana na hilo tatizo la umepiga pasi nguo za wateja wako hazijanyoka vizuri. Kiboko yake ni hii pasi ya garment steamer, inaondoa mikunjo yote kabisa, lakini pia hutounguza nguo kabisa za wateja wako. Sasa kitu kingine cha mwisho nimalizie, ukiwa ndani ya biashara ya dry cleaner au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner, lazima uboreshe huduma kwa wateja wako kwa kuongeza huduma za usafi, yani za kuwafanyishia watu usafi majumbani. Mfano, unaweza kuandaa package, ukaweka package ambayo utaenda kuwafanyia watu usafi, kufanya package ya usafi majumbani. Lakini pia hii nikiwa na maana, kuna baadhi ya sehemu kuna uchafu sugu majumbani kwa wateja, wanahitaji huduma ya kufanyishwa usafi ulio bora. Sasa kuna hizi mashine zinaitwa DIC Sofa Polisher, ndio kiboko ya uchafu sugu wote. Sasa ukiwa na hii mashine unaweza kuandaa package fulani, wewe mwenyewe kulingana na bei yako, ukamfuata mteja ukamfanyia usafi nyumbani kwake kwa kutumia hii mashine. Kama ana tiles sugu chafu, utaitumia DIC Sofa Polisher, inasugua kabisa, inatoa uchafu kabisa. Lakini pia kama ana masofa ni machafu, inasugua vizuri kabisa. Kama una mazulia, ukuta sugu, yani uchafu wa aina yoyote. Kwa hiyo unaweza kuongeza au kuboresha biashara yako kwa kuweka package ya kwenda kuwafanyia usafi majumbani wateja wako kwa kutumia, ukiwa na hiki kifaa ambacho kinaitwa DIC Sofa Polisher. Bidhaa zipo nyingi sana za usafi, tuna mashine za kufagia za umeme, kwa hiyo tuna bidhaa nyingi sana za kielektroniki. Cha msingi na kuzingatia, zingatia hayo niliyoyasema, lakini pia wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini kama unahitaji bidhaa hizi au unahitaji ushauri wowote ule kuhusiana na biashara hii ya dry cleaner. Utawasiliana na nambari hizo hapo chini za agent wetu kutoka kampuni ya Lifetime Store, na sisi kama Lifetime Store tutakusikiliza na tutakuhudumia kwa wakati sana. Karibu sana Lifetime Store. Usisahau ku drop comment yako hapo kwa chini, lakini pia usisahau kusubscribe channel yako pendwa kabisa ya Odessa Electrical Technology.